Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Karibu tena watazamaji wa Swahili Gospel TV. Mimi ni mchungaji Baudouin, tena nimekuja mbele yenu. Naamini ya kama ulibarikiwa kwa hiyo siku ambayo tulizungumza tena, na leo ninakuletea habari nyingine fupi tu, lakini ikuwa kama vile kiingilio, introduction ya mafundisho ambayo ni natayarisha kufundisha hapa. Niko nataka kuzungumzia juu namna gani unaweza kuingia katika ndoa, ama mara ndoa yako wewe ilikuwa imeharibika, ama uko unahitaji kuoa wala kuolewa. Sasa kama nataka nikufasirie kidogo jambo ambalo nataka kuizungumzia, ni kusema ya kama unajua kuna wengi ambao wako kanisani, wamama, vijana, wandugu na watu mbalimbali ambayo wanahitaji kuoa wala kuolewa, na ni haki yako, sababu ni baraka kutoka kwa Mungu. Na kuna wengine ambao tayari wamekwisha kuoa na wamekwisha kuolewa, lakini kuna tatizo ambayo inapitikana kwa manyumba zao. Na kama nataka kurudilia kidogo, Biblia inatuambia hivi: anayempata mke amepata kitu njema. Na nataka hata kugeuza pia ni kusema anayempata mume pia na yeye amepata kitu njema. Inamaanisha nini? Inamaanisha kama ndoa ni mahali ya baraka, ndoa ni mahali ya furaha, ndoa ni pahali ambapo Bwana anashusha baraka zake. Lakini kuna manjia fulani fulani, kuna maprinsipe fulani fulani ambayo mtu unapaswa kuifuata kusudi ufikie kukua na ndoa iliyo ya baraka, ndoa ya mafanikio. Ndoa ya baraka haiko kukamata picha na mnaonekana pamoja mnaitia kwa Facebook. Ndoa ya baraka haiko ndoa ya kusema mbele ya watu mnarukaruka na mnaonesha kama mko pamoja na hamuko pamoja. Ndoa ya baraka ni ndoa ambayo Bwana ameshusha baraka ndani na kimya salama na upendo wa Mungu unaendelea kudumu ndani ya hiyo ndoa. Na ndio sababu leo ninaweza kuzungumzia nukta moja ama mbili ambayo inaweza kukusaidia. Yako manukta mingi ambayo nitakuja kuyazungumzia baadaye. Lakini nukta ya kwanza ambayo nataka niizungumzie leo, we dada ambayo unanisikiliza na we ndugu ambayo unanisikiliza na we mama ambayo umekwisha kuoa wala kuolewa, kama utaona nukta hii haukuifanya wakati uliolewa, inabidi utengeneze kusudi ndoa yako ikiwe ndoa ya baraka sana. Nukta ya kwanza ambayo nataka kuizungumzia ni kusema kama mkifaransa wanasema uko trop possessif, ni kusema kama uko mtu ambayo unapendaka kupewa sana. Katika ndoa usikuwe mtu ambayo unapenda kupokea kupokea kupokea. Ndoa ni huyo analeta na huyo analeta. Na hata we kijana kama unataka kuolewa ama kuoa, usikuwe mtu mwenyewe unachunga mpaka kijana akufanyie yote ama dada akufanyie yote. Mkuwe pia watu ambao mmejifunza kukuwa wa responsable, na usikuwe mtu ambaye unajitoa tu kujitoatoa bila kiasi. Na kwa sababu utajitoa bila kiasi, utaenda kukuta ya kama wakikujua sana na hiyo ndoa hautaipata tena, na utaanza kulia, unabaki kanisani. Na nilitaka tusome katika kitabu cha Mwanzo sura 24 na mstari wa 64. Hapo tutasikia mfano moja ambayo iko ndani ya Biblia. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Naye Rebeka alipotazama na kumwona Isaka, alishuka chini na kumuuliza mtumishi wa Abrahamu, ni nani yule mtu anayetembea kule shambani anakuja kutulaki? Yule mtumishi akasema, ni bwana wangu. Basi Rebeka akatoa shela yake akajifunika uso. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kitu ambayo nataka nizungumzie kwa asubuhi ya leo ama kwa mchana wa leo. Biblia inatuambia kama mtumishi wa Abrahamu na mtumishi wa Isaka pia walienda kwenda kutafutia bwana wao Isaka mwanamke. Na hiyo habari sitaki kuirudilia sababu mnaijua. Alienda akamkuta Rebeka, na alipomkuta Rebeka Na wakazungumza na Rebeka, Rebeka akakuwa tayari. Lakini neno ambayo linanisukuma nikuambia, ambayo linataka niingie katika mafundisho ya leo, ni neno hili. Rebeka alipokuwa shambani, maandiko yanatuambia kama aliinua macho, na wakati aliinua macho akaona Bwana yuko nakuja, anashuka kwenye punda na anaanza kutembea shambani. Maandiko yanatuambia Rebeka akauliza akasema, huyo ni nani ambaye yuko nakuja huko? Mtumishi akamwambia, huyo ni bwana wangu. Kwa njia ingine alimuhakikishia Rebeka na kumwambia yule ambaye anayekuja ndiye mume wako. Biblia inatuambia kama Rebeka akachukua kitambaa ambayo alikuwa anajifunika kwa kichwa, akafinika uso wake. Mara moja ninaamini kama Rebeka akajiambia kama bwana yangu iko nakuja, hata uwahi kwanza kuona mambo yote, acha nijifinike mbele. Bwana asifiwe sana. Neno la kwanza mpendwa katika Kristo, kama wengi mnachelewa hamuoe wala hamuolewi, sababu hamuna reserve, hamujizuize. Watu wengi hawajizuize, vijana hawajizuize, kanisani hawajizuize, wamama hawajizuize. Na kama mwanaume ama mwanamke amekwisha kukujua sana kabla hajakuoa, hata kuoa huyo mtu usizane kama atakuoa. Na hata kama utaenda kwa nyumba yake ama utaingia mtaoana pamoja, hiyo akili ya kwanza na tabia ya kwanza ataanza kuiwaza kama huyu dada ama huyu kaka anajiletaka kwa bure. Nataka nikuambie neno moja mpendwa katika Kristo, mtu anajiheshimu. Bakia na imani, uendelee kuomba Mungu, uendelee kujiweka ndani ya mapenzi ya Mungu, uendelee kutumainia Mungu na ujifiche kwanza, ukuwe na mpaka, usifanye kila kitu. Na wakati utakapofanya hivyo, Mungu ambaye anakuona, Mungu ambaye anajivunia wewe, huyo Mungu atakubariki. Wengi, nataka niende nikupatia mfano kama vile niliuleta siku ya Mungu wakati nilihubiri kanisani. Kulikuwa dada mmoja ambaye kwa sababu ya tatizo ya maisha alikuwa na njaa nyumbani, shida ilikuwa, mambo yalikuwa mengi, inabidi ahudumie wazazi, inabidi ahudumie watoto nyumbani wa ndugu zake. Sasa hakukuwa na namna, alitoka nje kwenda kutafuta. Alipoanza kutembea alikutana na ndugu mmoja, na huyo ndugu alikuwa na lazima ya mke, na wakati alikutana naye akamtongoza, akamwambia anampenda, na akamwambia uende kwenye hotel, uende fast kwa guest house. Wakaenda kwa guest house. Walipoingia ndani ya hiyo chumba kulikuwa kitabu Biblia kidogo ambayo imeandikwa, imefunguliwa kwa Yohane sura 3 mstari wa 16. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata alitoa mwana wake wa pekee kusudi anayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Huyo dada aliingia, alikuwa alishavua mavazi yote, lakini Bwana akaongoza jicho lake kusoma hiyo andiko. Aliposoma hiyo andiko mara moja alitoka akivaa akichukua mavazi yake na kukimbia. Walipomuuliza kwa reception, unakimbia nini? Akasema, nilimkimbia Yesu nje, lakini nimemkuta ndani ya chumba, nimemkuta ndani ya hotel. Mpendwa katika Kristo, kuna matendo fulani ambayo inakuomba kufanya kusudi Bwana ahakikishe wokovu wako na ahakikishe kweli ya kama umemwamini, ahakikishe ya kama unamtumainia. Na zaidi ya kumtumainia Mungu, Bwana yuko anaenda kufungua milango ya baraka na utaenda kupata baraka kwa maisha yako na ndoa yako iko tayari kukuja mbele ya uso wako. Ninakutakia baraka kwa maisha yako, nakutakia baraka kwa nyumba yako, nakutakia baraka kwa ajili ya watoto wako. Na wewe dada ambaye unatafuta ndoa, wewe ndugu ambaye unatafuta ndoa, usikuwe mtu ambaye unajiacha bure, ukuwe mtu ambaye unajiheshimu na neno la Mungu linakaa ndani yako, unaendelea kuogopa Mungu na utaona baraka za Mungu ndani ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, bariki huyu dada na huyu kaka na hiyo jamaa ambayo Bwana iko napitia katika mahitaji fulani fulani, na kwa ajili ya ndoa zao Mungu wabariki na ufungue kusudi siku moja wainue mikono juu na wakubariki kusema huko Mungu wa wokovu wao na huko Mungu wa jamaa yao. Kwa jina la Yesu Kristo mubarikiwe. Amen. Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.